Wakati unamchumbia ulimwita majina yote, my love, my carpet, my honey, my dear, my baby care, my lotion.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa jina naitwa Daniel Paulo Gaya, ni mwinjilisti kutoka kanisa la EAGT Upendo Vingunguti. Mimi awali ya yote nikupe historia fupi ya maisha yangu. Nilizaliwa nikiwa ni bubu, lakini sambamba na ububu nilizaliwa nikiwa ni kiziwi. Kwa sababu automatically unapozaliwa ukiwa ni bubu, moja kwa moja unakuwa pia ni kiziwi. Lakini pamoja na hayo nilizaliwa nikiwa nina ngoma. Kwa wale watu wanaoishi mikoa ya nyanda ya magharibi hususan Kigoma, kuna watoto wanazaliwa wakiwa wamevalishwa ngozi mithili kama vile puto fulani. Hili puto linapokuwa limemfunika mtoto, moja kwa moja ni kwamba huyu mtoto anaweza akapoteza maisha yake ikiwa tu hatapata msaada wa haraka. Kwa hiyo lile puto kazi yake kubwa ni kuzuia mtoto asiweze kupumua. Lakini kwa neema ya Mungu, Mungu alinisaidia kupita katika viunzi vyote hivyo. Lakini pia katika ububu wangu pamoja na ukiziwi wangu, lakini Mungu alionekana kwa namna ya ajabu sana akanifungua. Niko hapa kwa ajili ya kukualika katika mkutano mkubwa wa Injili, mkutano ambao tumeuandaa kwa kushirikiana na kanisa la EAGT Upendo Vingunguti. Na mkutano huu utafanyika katika viwanja vya Relini pale Vingunguti Kiembe Mbuzi. Hivyo basi popote ulipo mtazamaji wangu wa NYTV, popote pale ulipo, uwe ndani ya Tanzania, uwe nje ya Tanzania, uwe ndani ya jiji la Dar es Salaam au uwe nje ya jiji la Dar es Salaam, tunakualika kwa moyo mkunjufu kabisa. Karibu katika mkutano huu, mkutano ambao unamhubiri Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye juu. Hatuna habari ya kuzungumzia dini wala itikadi za watu, lakini tuna kazi moja tu ya kumsema mwanaume aliyeshinda kifo pamoja na mauti, yeye ambaye aliiacha mbingu akaziacha enzi akaja duniani ili kuwaokoa mabubu waondokane na ububu wao, ili kuwaokoa viziwi waondokane na ukiziwi wao. Ndani ya siku zote tano tutakazo kuwepo katika viwanja hivi vya Vingunguti Relini, tutakuwa tunamzungumzia Yesu Mnazareti. Hivyo popote pale ulipo, ninakualika karibu sana. Ninawaalika watu wa Gongo la Mboto, watu wa Chanika, mahali popote ulipo, madamu wewe ni mkazi wa maeneo hayo, ninaomba tu wewe panda gari moja kwa moja la kuja mjini, na ukifika kituo cha Scania utashuka pale, na ukishashuka pale moja kwa moja utaelekea na ile barabara inayoelekea machinjioni. Ukifika tu pale Relini utauona mkutano mkubwa na watu wengi watakuwepo mahali hapo. Karibu sana. Inawezekana wewe sio mkazi wa Gongo la Mboto wala wa Chanika, inawezekana wewe ni mtu wa Kinondoni au inawezekana wewe ni mtu wa Temeke. Mahali popote, iwe Ubungo iwe wapi, maadamu uko ndani ya jiji la Dar es Salaam, panda gari moja kwa moja kama unaelekea airport. Ukifika pale kuna kituo kinaitwa kituo cha Vingunguti, utashuka mahali hapo, na ukisha kushuka maeneo hayo utawauliza tu wenyeji au mtu yoyote, awe ni bodaboda asiwe ni bodaboda, we mwambie tu kwamba mimi naelekea Relini Kiembe Mbuzi, watakuelekeza. Sio mahali ambapo unatakiwa tena kuchukua gharama nyingine ya kupanda pikipiki au bajaji. Unatembea tu kwa sababu ni mita kati ya 20 na 30 kutoka barabara ya Mwalimu Nyerere. Kwa hiyo watu wote wa dini zote na kabila zote tunawakaribisheni sana mje kwa Yesu mtenda miujiza. Yeye anasema ya kwamba njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo ya dhambi, nami nitawapumzisha. Ni Yesu peke yake aliyeacha mbingu na nchi ili aje awapumzishe wanadamu kutoka kwenye mateso na dhoruba walizobebeshwa na shetani. Tutamhubiri Yesu anayeponya, tutamhubiri Yesu anayeokoa, tutamhubiri Yesu anayeweka watu kuwa huru. Karibuni sana wagonjwa wenye shida mbalimbali. Inawezekana wewe sio mgonjwa, lakini inawezekana umedhulumiwa haki yako, umekwenda mahakamani haujapata haki yako. Niko hapa kwa ajili ya kukutia moyo. Haijalishi umezunguka miaka mingapi, haijalishi umeteseka kwa muda gani. Ninasema hivi, siwajui waliokuchelewesha kupata haki yako, lakini namjua mwenye mamlaka ya kukupatia haki yako. Alipokutana na Bartimayo mwana wa Timayo kipofu, oh, Yesu hakuuliza umekuwa kipofu kwa miaka mingapi. Yeye Uliza swali moja tu, unataka nikufanyie nini? Niko hapa kwa ajili ya kuuliza ni kitu gani ambacho unataka Bwana akutendee. Ninatangaza hadharani ya kwamba ndani ya siku 5 itakuwa ni siku za muujiza juu ya maisha yako. Kila kilichocheleweshwa, kila kilichoharibiwa, nasema Yesu anakwenda kukifanya kuwa kipya tena kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na vile vile mtazamaji wa NY Channel TV, ni kwamba mkutano wetu utaanza kuanzia tarehe 16 ambayo ni siku ya kesho mwezi huu wa 12 mpaka tarehe 20, lakini tutakuwa hewani moja kwa moja matangazo ya live kuanzia tarehe 18. Nialikie na jirani yako ambaye hajapata fursa ya kusikiliza matangazo haya, mwambie sasa Vingunguti yote inaelekea kwa Yesu, maana yule mtenda miujiza ametua katika viwanja vya Vingunguti Relini, naye ametua kwa ajili ya kazi moja tu, kuponya na kuokoa, katika jina la Yesu Kristo, na watu wote tuseme amen.